Mtume alikuwa anaomba dua Allah asimjalie kuwa ni mtu mwenye kushindwa shindwa. Lakini pia kushindwa katika masala yetu haya ya kawaida. Mtu akiambiwa fanya shughuli hii hawezi, jishughulishe na kilimo hawezi, fanya jaribu biashara hawezi. Yeye anachoweza ni kuporojoka, kukaa kwenye vijiwe humo anaweza sana. Kila biashara, kila shughuli utakayomwambia akamwambia, taweza. Na ndio maana al-ajizi mwenzie kasal, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaviweka pamoja, najikinga kwako na kushindwa na uvivu. Uvivu wanasema ahlul ilm huwa adamu au huwa tarku shay wa adamu al-inbi'ath, ni ile hali ya kuwa mtu ana tabia ya kuviachaacha vitu. Wa adamu al-inbi'ath au inbi'athu nafs, na ile hali ya kuwa mtu nafsi yake haina mwamko katika kufanya mambo. Hii ndio inaitwa kasal, uvivu, kwamba nafsi yako haina mwamko katika mambo ya kheri na katika mambo ya kimaisha pia wewe hauna mwamko nayo. Hili ni tatizo, na Mtume ametuelekeza tumuombe Mwenyezi Mungu atuondolee hilo tatizo. Sasa watu wengi ambao wako mbali na hizi nyiradi wenyewe huathiriwa zaidi na hili tatizo, na wakati mwingine hujitafutia tafutia vijina vijina vya kulipamba lile tatizo lionekane ni ustaarabu. Kwenye kujishughulisha atakwambia, mamwinyi sie bwana, hatuwezi kazi za kitwana twana namna hii. Ala, ustaarabu basi ndio kuomba. Kwa huwezi kufanya shughuli unasema za kitwana, basi pia kuwa huwezi kuombaomba watu. Sio kila wakati she una chochote hapo. Kwa nini usifanye shughuli hii sasa? Kazi za kitwana hizo shekhe. Unaona? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiisoma hii dua sana, Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi ninakuomba unihifadhi na kushindwa, wal kasal, na unihifadhi na uvivu. Kuisoma kwa nguvu na kwa juhudi dua hii katika nyakati zetu zote, katika swala zetu zote za fardhi, za sunna, katika kipindi cha asubuhi na jioni, kuna kujalia nguvu katika utekelezaji wa mambo mengi sana. Inakujalia uwe na jitihada katika mazingira ambayo wengine wanashindwa. Kuna kisa, kuna bwana mmoja alienda katika baadhi ya miji vijijini, akaenda kule katika iko kijiji, akaingia msikitini akiwa amechelewa, akasali yeye na wenzie alioingia nao msikitini. Wanamaliza kuswali, wanatazama katika ule msikiti, wanakuta kuna nguzo moja imefungwa kamba. Wao wageni, hii kamba ya kazi gani? Wanaona imetolewa kwenye dirisha. Wakatoka wakaitazama nje ya dirisha, wanaona inaelekea hivi. Wakasema, mbona haya ni maajabu. Wakatoka nje ya msikiti, Watu watatu nne wakakutana na mtu, wakamuuliza hii kamba imetokea msikitini na kwenda huku inaenda wapi? Yule bwana akamwambia, na mimi pia ni mgeni, kwa hiyo sina habari yoyote. Wakasema hapana, tuifateni. Wakaifata ile kamba masafa marefu sana. Kila wakitembea umbali kadhaa wanakuta kamba ile imeenda imefunganishwa na kigogo cha mti, alafu imeendelea. Wakaifata, wakatembea kwa muda usiopungua dakika 35 hadi 40, mwendo wa vijana. Mwisho huko porini kabisa, wanaingia katika eneo sasa liko mbali na miji ya watu. Wakakuta kibanda kichakavu, kibanda dhaifu, ndio ile kamba imeishia pale. Wakasema twendeni tuingie humu ndani ya hiki kibanda. Wakapiga hodi, wakasikia sauti ya mtu mzima sana, karibuni. Wakaingia katika ile nyumba kongwe, wakamkuta mzee umri wake ni miaka 90, tena ni kipofu, haoni. Wakamsalimia, vipi, mbona unakaa hapa peke yako? Akaambia, mimi nipo katika nyumba hii kwa zaidi ya miaka 55, nipo ndani hapa. Nilikuwa mimi naishi na ndugu yangu, naye kipofu, amefariki miaka miwili iliyoisha. Madha bikum, haya nyinyi kimewaleta nini huku polini? Akamwambia, sisi imetuleta kamba hii, tumeiona imetokea msikitini, maana yake ni nini? Yule mzee akasema, rabattu alhabla mundhu sinin, kamba ile nimeifunga mwenyewe miaka mingi toka nikiwa kijana. Sasa mimi nilikuwa na ndugu yangu hapa, sote vipofu. Walaisa lana ahadun yaquduna ila almasjidi lis-sala, na wala hatukuwa na mtu yoyote anayeweza kutushika mkono atupeleke msikitini. Ndio ikatujia hiyo akili tufunge kamba. Ile kamba tukiwa tunatoka hapa tunaishika, ndio inayotuongoza mpaka kufika msikitini, msikiti ambao wanatembea kwa muda wa dakika 40. Kipofu, umepataje ili wazo? Umewezaje kufanya haya? Ile ni shauku walionayo katika kufanya yale mambo ya khairat, kwamba yeye hawezi kukaa nje ya msikiti akakosa sala ya jamaa, bardan harran, wakati wa baridi au wakati wa joto, lailan naharan, iwe mchana au usiku, swala zote kuanzia alfajiri mpaka isha inawaongoza kamba na hawakai. Maana yake ni matunda na tija ya watu hawa kushikamana na hizi adhkari. Allahumma inni a'udhu bika min al-ajzi wal kasal, Ewe Mwenyezi Mungu nijalie nisiwe mwenye kushindwa. Wewe leo unakaa nyumba karibu tu na msikitini na huwezi kwenda kuswali msikitini, jamaa, unashindwa. Sasa hali hii ya kushindwa shindwa lazima uitambue kwamba huu ni ugonjwa na kwamba lazima uwe karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuponye katika hili gonjwa. Na namna ya kuponywa ni kumwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haujafika wakati kwamba wewe kila kitu huwezi. Tunaona leo hii hapa inaweza ikapita kikapu kile kuanzia kule mwanzo wa safu mpaka mwisho wa safu, Kikiwa kinatoka kulia, yeye anatizama kushoto mtu. Kikipita huku kushoto, anatizama kulia. Huyo hana mwisho wa mwezi, hana katikati ya mwezi, wala hana sadaka anazozitoa kwa siri huyo. Lakini tu hawezi ajisikie, yani ule mwamko wa kusema hapa nitachangia umeme utakaoenda kuwasha nani generator, au nitachangia umeme utakaopandisha pampu kutia maji katika makulatain, watu wakatia udhu, huo udhu wakija kuswalia mimi ninapata thawabu. Maarifa hayo mtu hana. Al-ajz, kushindwa. Usikubali. Aish muhariban binafsika, wakati wote wewe unatakiwa uishi katika mapambano na nafsi yako. Nafsi ikisema siwezi, iambie unaweza. Usio dhaifu ukajisalimisha katika kuwa unashindwa. Mara moja Sayyidina Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi ta'ala alayhi, mmoja katika wanachuoni wakubwa, mmoja katika watu walioleleka katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana amelelewa katika nyumba ya mmoja wa wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Baghdad. Alikuwa mwanachuoni mkubwa sana, zahidan, alikuwa ni mtu mcha Mungu, mwanachuoni alafu ni mcha Mungu. Lakini pia alikuwa ni mtu mkubwa anayeheshimika katika Baghdad yote. Sema Al-Hasan Al-Basri, kila mtu anashtuka yuko wapi. Siku anapita katika miji, katika mitaa ya Baghdad, akasikia mtu anaita ya murai, ya murai, we mwenye ria, we mwenye ria, unajionesha onesha kwa watu kwamba wewe mcha Mungu sana. Akageuka nyuma, anamkuta mtu anamuonesha mkono, wewe nakusudia anta almurai, wewe unajidai jidai, unajionesha tu wewe. Akaona siwezi kushindwa na hisia zangu, akamsubiri mpaka yule mtu alivyokaribia, anamtolea macho kabisa, anta almurai. Akamuuliza kwa upole kabisa, man alladhi akhbaraka bihadha alismi alladhi yajhaluhu nnas, bwana, nani kakutajia jina langu hili ambalo watu wengi hawalijui? Hili jina hili hamna anayelijua, na muda wote nilikuwa nalificha. Umelijua wewe peke yako, umejuaje jina langu hili? Bwana mwenyewe sasa akaanza kushangaa, kumbe huyu jina lake hili. Waliokuwa wanafuatana naye wakamuuliza, bwana, vipi jina hili ni lako? Akasema naam, hili kweli ni jina langu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Allah Yusuf, wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la ammaratun bisu, na wala siitakasi nafsi yangu kwamba sifanye upuuzi au sifanye makosa. Nafsi hii inaamrisha watu kufanya mabaya. Inawezekana mimi nafanya mabaya, inawezekana mimi nafanya ria. Huyu kaona mtu akizileta tuhuma katika nafsi yangu sizikanushi. Muda wa kuwa nafsi hii inaweza ikawa inafanya makosa, mimi daima nitaishi muhariban nafsi, naipiga vita nafsi yangu katika yale yasiyoweza. Kwa hiyo hili pia ni changamoto. Sikuweza kukubali kushindwa kwamba nianze kugombana nifanye nini. Inawezekana. Kwa nini unaanza kujitakasa tena? Mimi sijawahi kufanya ria. Mimi ya nini yote haya? Usikubali kushindwa. Maana yake usichokozeke ukachokozeka pia kirahisi hata katika jamii yetu.
Allahumma inni a'udhu bika minal ajzi wal kasal wal jubni. Jambo la tatu, Bwana Mtume anasema we mwanadamu, muombe Allah pia akuondoshee uoga. Kuwa na tabia ya uoga uoga sio jambo zuri sana. Muoga hata katika kufanya mambo ya khairat, muoga hata kufanya katika mambo yako ya maendeleo. Kuna biashara hii sasa, pitia hela yangu hapo ikipotea, siku zote umebaki na hela yako tu mfukoni hivi, mambo yanaenda mrama, hali zina, wewe umebaki unaogopa tu, nikitia hela hapa inaweza ikaangamia. Sawa, hili ni jambo pia muombe Mungu akuondoshee hii tabia ya uoga. Wengi wameshindwa kuendelea kupiga hatua kwa sababu ya uoga, wengi sana. Akili yake sehemu kubwa inamkadiria Mwenyezi Mungu kwamba atamtupa. Muda mwingi anaishi salba, kwamba anamtazama Mwenyezi Mungu katika mtazamo asi, kwamba Allah ananivizia hapa, nikiweka hapa mimi nianguke. Kwa nini umtazame Mwenyezi Mungu katika mtazamo chanya? Kisha tawakkal alayhi, tengeneza sababu zote, usiige. Sababu katika mambo ya kimaendeleo, katika mambo ya kibiashara, ukiiga unaweza ukafeli. Fanya tafiti, yule kafanya biashara ile, mazingira ya eneo, uhitaji wa watu katika hiyo biashara, fanya upembuzi mdogo, alafu ingia. Sawa eh? Kuna mtu mmoja ili swala la woga hili, kakuta watu wamefungua maduka yao ya bidhaa fulani sehemu maarufu, ndo wengi huko, mfano vitambaa Tandika au nguo nguo Kariakoo. Yeye akatizama sasa, nikiingia hapa kwenye msongamano wa watu wengi hawa nikaweka hela yangu, inaweza ikapotea, ngoja mimi nikakae sehemu ya peke yangu. Ndo akaingiza hela kule ikafa. Watu wanamuuliza, vipi, kwa nini umeenda kuweka huku? Sasa mimi kule nimeogopa wengi wafanya biashara ile ni wengi. Akaambia na watu wanaenda kule kwenye ile biashara nyingi. Hamna mtu anayefikiri kwamba duka lako ile la vijora au duka lako sijui la vitambaa ukaenda ukalificha Magomeni sijui mtaa wa nini huko ndani Mikumi huko bondeni kule peke yako ndio umefungua duka lako kubwa. Huyu atakayepata fikra kuja kufuata wewe huko ndani. Acha uoga, nenda kule kwenye msongamano. Watu wengi wanakuja kule na riziki yako itakuwa kule kule. Tumeelewana? Sasa uoga hii pia ni tabia mbaya sana. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba kujikinga nayo, kwamba Mwenyezi Mungu nihifadhi na tabia hii ya uoga. Walharam, lakini pia Allah nisaidie na unikinge na uzee. Uzee anaokusudia hapa ule ambao la yastati'u an yumayyiza baina al-afdalain, mtu anashindwa kupambanua kipi kilichokuwa bora, kwamba umefika katika uzee ambao haufai sasa wewe hata kuwa walii wa mtoto wako. Kiulizwa 10,000 na 5,000 kubwa ipi? Anza kubwa ipi vile, mara useme 5,000 mara useme 10,000. Utu uzima wa kiasi hiko. Mtume alikuwa anasema, naomba ya Rabbi usinifikishe nikafikia uzee wa kunipunguza akili. Tumeelewana eh?
Walbukhli, pia ninajikinga kwako na ubakhili. Ubakhili, Muislamu hatakiwi kuwa bakhili, hutakiwi kabisa kuwa bakhili. Muislamu anatakiwa awe karimu, mtoaji. Toa kwa kadiri ya uwezo wako, kutoa, toa kwa kadiri ya uwezo wako. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala kaika min tabiidhia katika kila anapozungumza utoaji, wa anfiqu min, toeni sehemu, baadhi ya kile mlichopewa, sehemu tu. Jilazimishe hii tabia ya utoaji, ya ukarimu. Usijipambe na tabia ya ubakhili, kwa sababu kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amechukua ahadi, wale ambao walikuwa wakifanya ubakhili, vile walivyovifanyia ubakhili wataning'inizwa navyo viwe kama mkufu wa moto katika shingo zao siku ya Kiyama. Kwamba kipo ambacho unaweza kutoa, lakini kwa maksudi hutaki kutangia, hutaki kufanya. Unajua kabisa huyu ndugu yangu hivi sasa leo analala na njaa, mimi nao uwezo wa kumsaidia japo 2000. Toa, hiyo ndio uwezo wako, mpe hiyo 2000, usizuie. We unayo hii, na ukiitoa haiathiri kitu nyumbani kwako siku ya kesho yako. Ukifanya ubakhili katika wakati huo, umeingia katika dhima kubwa sana kwa Allah. Ubakhili sio mpaka uwe milionea bwana ndio unaambiwa huyu bakhili. Hata wewe uliokuwa katika mazingira ya kawaida, ukipata ambacho kinaweza kubaki kwa ajili ya kesho yako, kikatosha kesho yako, kilichobaki unaweza kukisadaka, kutoa ukamsaidia mtu mwingine aliyekuwa muhtaji. Ukizuia, umeingia katika kundi la mabakhili. Na mbaya zaidi mtu kuwa na hofu ya ubakhili, ya umaskini. Ubakhili ukifika ukamjengea mtu hofu ya kufilisika, ya subhanallah, hiyo ni hali mbaya sana sana, kwa sababu kuna umaskini na kuna hofu ya umaskini, kuna kule kutokuweza kutoa, alafu kuna kuwa na sababu ya kufanya wewe ushindwe kutoa, kwamba nitaishiwa kabisa. Hii hofu ni mbaya zaidi ikiwa ndiyo kinachokusukuma katika ubakhili. Sawa? Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufundisha pia kumwomba Mwenyezi Mungu atuhifadhi na ubakhili. Na wengi inawezekana katika dua tunazoziomba hili la kumwomba Mwenyezi Mungu atuondoshe ubakhili, inaweza mtu akifika hapo akairuka hata hilo eneo, kwa sababu akaona nikimwomba Mungu anitolee nikawa na hiyo tabia ya kutoa toa, si nitafilisika. Sijui umeelewana eh? Kwamba akaona ipo hiyo hali, sawa, hiyo hali ipo. Kuna mtu alikuja kuniuliza kuhusiana na kumuoa mwanamke fulani. Shekhe bwana, mimi nimekuja nataka nimuoe mwanamke fulani. Nikamwambia mimi simjui. Nikamwambia njia nzuri, fanya istikhara. Akasema istikhara najua, ila naogopa istikhara isije ikaniambia nisimuoe, na mimi nampenda. Umeona? Sheikh, unaogopa kufanya istikhara? Naogopa bwana. Kwa yule naogopa, kwa sababu ikiniambia nisimuoe nitakuwa mtihani mkubwa sana. Mimi acha tu nitawakali kwa Mungu. Umeelewana?
Kwa hiyo inawezekana mtu akaingia na huo woga kwamba kumwomba Mwenyezi Mungu aniondoshee ubakhili, kwa sababu unaweza kumwomba hata Mwenyezi Mungu na mtu anajijua mwenyewe. Wewe nafsi yako unaijua, ukiona nafsi yako ngumu, jipe ujasiri, ya Rabbi, nakuomba uniondoshee hii hali, unifanye mimi ni mwenye kutoa zaidi. Sawa eh? Wala sio lazima kwa Kiarabu. Kana nafsi yako ichunguze, inapenda kutoa, inachukia, alafu mwelekee Mwenyezi Mungu. Amka usiku, ya Rabbi, mimi unaniruzuku, unaniruzuku mimi, lakini mimi ni bakhili sana, naomba uniondoshee ubakhili huu. Mimi mmoja ya watu wangu, rafiki zangu wakubwa sana, na Allah amemjalia kidogo kipato, huwaga akikaa kwangaya, mimi nafanya lakini mimi bakhili, wakati mwingine najilazimisha, ila nahisi hasa moyo wangu una haujawa tayari, niombe dua Bwana Mungu aniondoshee ubakhili huu. Ambia inshallah Allah atakuondoshea, lakini na wewe mwenyewe jitahidi. Kwa hiyo mtu anajijua mwenyewe kwamba mimi nina ubakhili. Wa a'udhu bika min adhabil qabri, kisha ya Rabbi naomba unihifadhi na adhabu ya kaburi. Wa a'udhu bika min fitnati almahya wal mamat, na ninataka hifadhi kwako uninusuru na fitna za uhai na fitna za kifo. Vyote hivi uninusuru navyo. Haya ni maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akidumu kuyaomba kila siku katika nyakati zake nyingi. Katika kila sala alikuwa akisoma dua hizi, alikuwa akisoma hii dua wakati wa asubuhi na alikuwa akisoma wakati wa jioni. Wa fi riwayatin, na katika riwaya nyingine aliyoipokea Imam Muslim, wa dhala'i dain, lakini pia naomba unisaidie ya Rabbi, unihifadhi na dhala'i dain, kuelemewa na deni, kuelemewa na madeni. Wanasema katika salafu salih walikuwa wanasema ma dakhala hamu daini qalban illa dhahaba min alaqli ma la yaudu ilayhi. Huzuni, hofu, fadhaa ya deni ikiingia katika nafsi, katika moyo wa mtu, huwa inaondosha kiwango fulani cha uelewa wa akili yake, kiwango ambacho hakitarudi tena baadaye. Sijui umeelewa? Haya ni maneno ya baadhi ya salafu salih, wema waliotangulia, walisema haya maneno, ma dakhala hammu daini qalban, hofu fadhaa ya deni haijaingia katika moyo wa mtu, illa dhahaba min alaqli ma la yaudu ilayhi, isipokuwa itaondoa sehemu ya akili ya mtu huyo, kitu ambacho hakitarudi baadaye, itaathiri vibaya sana. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaomba madeni yasifike katika levo hiyo, dhala'i dain, uzito, kuelemewa na madeni. Kuna watu wapo hivyo, kuna watu wapo namna hiyo, wana madeni, wana madeni, wana madeni, na wala hawaogopi kukopa. Hatusemi mtu vibaya kukopa, hapana. Kukopa sio kitu kibaya, lakini ukope kwa malengo. Kile unachokopa ukikope katika jambo ambalo litaenda kukutengenezea mazingira ya kurejesha. Sawa? Naam. Wa ghalabati rijal, lakini pia kushindwa na watu. Mtume alikuwa anaomba aondoshewe hali ya kushindwa na watu. Rawahu Muslim, hadithi imepokewa na Imam Muslim. Wa an Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala qala li Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, annahu qala li Rasulillah sallallahu alayhi wasallam, ya Rasulullah allimni du'aan ad'u bihi fi salati wa fi riwayatin ad'u bihi fi baiti. Faqala sallallahu alayhi wasallam qul Allahumma inni zalamtu dhulman kathira, wa fi riwayatin Allahumma inni zalamtu dhulman kabira wala yaghfiru dhunuba illa anta faghfir li maghfiratan min indik Warhamni innaka antal ghafurur rahim. Muttafaqun alayh. Hadithi hii ya Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa ardah. Abu Bakr as-Siddiq mmoja kati ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia ni mmoja wa makhalifa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na ni mmoja kati ya wakwe wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alioa binti ya Sayyidina Abu Bakar ambaye ni Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Na Sayyidina Abu Bakari kama inavyofahamika katika watu wazima, yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kusilimu. Alikuwa sahiba wake Mtume kabla ya kupewa risala, kabla Mtume hajapewa utume, na baada ya Mtume kupewa utume, yeye alikuwa ni mtu wa kwanza kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hiyo akaitwa As-Siddiq, msadikishaji. Lakini jina la Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu ni Abu Quhafa. Sayyidina Abu Bakar radhiyallahu ta'ala anhu anasema, nilimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, allimni duaa, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu nifundishe mimi dua, ad'u bihi fi salati, nitakayokuwa nikiitumia kumuomba Allah katika swala zangu. Katika riwaya nyingine, allimni duaa, ewe mtume wa Allah nifundishe dua ambayo ad'u bihi fi baiti, nitakuwa naitumia kumuomba Mwenyezi Mungu nyumbani kwangu. Riwaya zote ni sahihi. Qala, akasema Mtume kumwambia Saidina Abu Bakari, wa huwa alhabib yuallimu habibahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ni kipenzi cha Saidina Abu Bakari na Abu Bakari ni kipenzi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipenzi hawa wawili, mmoja anamfundisha kipenzi chake. Haiwezi kuwa dua nyepesi sana, ndivyo? Wakasema baadhi ya wanachuoni, fayakunu duaan jamian liannahu mukhtaran min alhabibi lilhabib, dua hii itakuwa ni dua iliyoteuliwa, iliyochaguliwa, iliyokusanya mambo mengi, kwa sababu ni dua anayefundisha kipenzi kumfundisha kipenzi chake. Sawa? Mtume anamwambiaje Saidina Abubakari? Anamwambia, sema Allahumma inni dhalamtu dhulman kathiran, ewe Mola wangu wa haki, hakika mimi nimeidhulumu nafsi yangu dhulma kubwa sana, dhulma nyingi. Birtikabil maasi, nafsi yangu hii wakati mwingine imefanya uliyoyakataza ya Rab. Nafsi yangu hii wakati mwingine tarkul ma'murat, nimeidhulumu kwa kuwa imeacha kufanya uliyoyaamrisha. Dhalamtu nafsi dhulman kathira, nafsi yangu nimeidhulumu dhulma nyingi sana. Wala yaghfiru dhunuba illa ant, na wala hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa wewe peke yako ya Rab. Faghfir li maghfiratan min indik, basi nisamehe mimi msamaha kutoka kwako. Warhamni, na unihurumie. Innaka antal ghafurur rahim, kwa sababu wewe Allah ndiyo mwenye kusamehe sana tena mwenye huruma sana. Maneno haya yaseme Abubakar katika swala yako na yaseme nyumbani kwako. Na akadumu kuyaomba, nasi tudumu nayo. Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran wala yaghfiru dhunuba illa ant warhamni fa innaka antal ghafurur rahim. Sawa sawa, ni dua Aliyofundishwa Saidina Abubakar. Muttafaqun alayhi. Hadithi hii imepokewa na Imam Bukhari, lakini pia imepokewa na Imam Muslim. Wa fi riwayatin wa fi baiti waruya dhulman kathiran waruya dhulman kabira. Riwaya pia za dhulma imekuja kwa sigha mbili. Wanasema wanachuoni, al-Imam an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi anasema fayambaghi an yujma'a bainahuma, basi inatakiwa mtu anaposoma dua hii akusanye hizi riwaya zote mbili, akiomba aseme Allahumma inni dhalamtu nafsi dhulman kathiran kabiran faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa ant. Sawa sawa. Haya ndio maelekezo ya Imam An-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi. Wa an Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu an an-nabi sallallahu alayhi wasallam annahu kana yad'u bihadha ad-du'a Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri wa ma anta a'lamu bihi minni Allahumma ighfir li jiddi wa hazli wa khati'ati wa 'amdi wa kullu dhalika 'indi wa kullu dhalika 'indi Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu wa ma asrartu wa ma a'lantu wa ma anta a'lamu bihi minni Allahumma anta al-muqaddim wa anta al-muakhir wa anta ala kulli shay'in qadir. Dua hii nayo ni katika dua ambazo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielekeza mtu azisome. Hadithi inapokewa na Sayyidina Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu ta'ala anhu, anasema ani nabii sallallahu alaihi wasallam, imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu kana yad'u bihadha ad-du'a, kwamba yeye Mtume alikuwa akiomba sana dua hii, Allahumma ighfir li khati'ati, ewe Mola wangu wa haki nisamee mimi makosa yangu. Sawa? Maneno haya anayoyasema Mtume ni taaliman li ummatihi wa tawadu'an min rabbih. Mtume hakuwa akifanya makosa, lakini anatufundisha sisi tuseme maneno haya. Lakini pia yeye akisema maneno haya anafanya tawadhuan, kujinyenyekeza tu kwa Mola wake mlezi. Allahumma, ewe Mola wangu wa haki, ighfir li khati'ati, nisamee mimi makosa yako, wa jahli, na unisamee niliyoyafanya kwa ujinga, kwa kutokujua. Khata ni lile jambo ambalo sabaka ilman, mtu limetangulia analijua. Mathalan, mtu ameambiwa usile rushwa, akala rushwa. Hii ni khata, hili ni kosa, kwa sababu tayari ushajua kula rushwa haifai na ukala rushwa. Sawa, hili ni kosa. Halafu kuna kitu kinaitwa jahl, ujinga wa kitu. Mathalan, mtu amechukua riba katika njia ya al-ina, bai'ul ina, tulizungumza nyuma huko. Bai'ul ina ni riba iliyojificha sana, kwamba mtu anahitaji nimsaidie fedha, mkopo, nikamwambia siwezi kukusaidia, labda nikuuzie Hii simu kwa kukukopesha kwa thamani ya kiwango cha fedha unachotaka wewe kukopa. Mimi nataka nikope milioni 1. Nikamwambia mtu siwezi kukukopesha milioni 1, ila nunua simu yangu hii kwa milioni 1 mkopo. Sasa nainunuaje na mimi sina fedha? Utainunua kwa mkopo. Sawa. Akainunua hii kwa mkopo milioni 1. Huyo mtu yeye akainunua hii kwa mkopo wa milioni 1.5. Yeye shida yake ni milioni 1. Nikamwambia nitakuuzia hii simu yangu kwa mkopo milioni 1.5. Yule bwana akakubali. Sawa. Akaichukua hii simu. Kisha nikamwambia sasa niuzie mimi hiyo simu yako kwa shilingi milioni 1, nitakupa kesh. Wewe utakuwa umepata milioni 1 unayohitaji, umeniuzia simu yako. Lakini wakati huu mimi nishakuuzia hii simu kwa mkopo milioni 1.5. Utalipa baada gani? Baada ya miezi mitatu. Umesema milioni 1 yangu utailipa baada ya miezi mitatu eh. Lakini usinilipe milioni 1, hiyo milioni 1 nimekukopesha, ila utanilipa simu milioni 1.5. Sisi tumeelewana? Hii inaitwa riba, bai'ul ina. Kwa hiyo nampa milioni 1 kisha nainunua hii simu kwa milioni 1 kesh, lakini yeye nitamdai simu hii hii ya kwake hivi sasa kwa thamani ya milioni 1.5. Sijui imeeleweka? Tumeelewana? Sasa hii ndani yake ni riba. Huyu mtu maana yake amekataa kukukopesha milioni 1 kavu kavu umrudishie milioni 1. Anataka akukopeshe milioni 1 umrudishie milioni 1.5 kwa muda ule ule uliosema, bwana nikopeshe milioni 1 baada ya miezi mitatu nakurudishia. Akasema hapana, sikukopeshi milioni 1, bali nitakuuzia simu yangu hii milioni 1.5 mkopo, utanirudishia baada ya miezi mitatu. Kubali. Akakubali. Kisha hapo hapo naambia sasa hiyo simu yako niuzie mimi, ila siwezi kuinunua kwa thamani hiyo, nitainunua kwa shilingi milioni 1. Na wewe si ndio shida yako? Kwa hiyo nitakupa milioni 1, utaenda kufanya shughuli zako unazohitaji. Ukinirudishia mimi utanirudishia mkopo wa simu niliyokupa. Sawa, bai'ul ina. Sasa kama mtu hajui akaenda akafanya huo muamala, sawa, baadaye anakuja wanachuoni anaambia, ulichoingia hiko inaitwa bai'ul ina, ni katika bei za miriba. Huyo amekufanyia mchezo wa riba, amezunguka tu kwa nyuma, kwa sababu anakujua wewe ni shekhe. Akikwambia nitakukopesha kwa riba milioni 1 urudishe milioni 1.500,000, alijua utakataa, lakini ndio ushaingia katika huu mtego. Lakini ulichokifanya jahala, sawa? Sasa makosa ya namna hiyo yanaweza kawa mengi katika maisha yetu. Tumemkosea Allah lakini kwa kutokujua, hatujui. Ndio maana Mtume akaomba katika dua yako muombe msamaha Mwenyezi Mungu kwa zote mbili, kosa unalolijua na lile ambalo limefanyika kwa ujinga wakati unafanya hujui kwamba hili ninalolifanya ni kosa. Allahumma ighfir li khati'ati wa jahli wa israfi fi amri, lakini pia ya Rabbi nisamee mimi katika kuchupa mipaka katika jambo langu. Nafanya mambo mengi, yapo ambayo inawezekana nachupa mipaka lakini sijui. Pia ya Rabbi nisamee. Wama anta a'lamu bihi minni, na yale yote ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Nimefanya makosa lakini mimi sijui, wewe unayajua zaidi kwamba hili ni kosa, basi pia ya Rabbi nisamee.
Allahumma ighfir li jiddi wa hazli, ewe Mwenyezi Mungu nisamee makosa yangu niliyoyafanya kwa jitihada ya kufanya kosa, wa hazli, na niliyoyafanya kwa uzembe. Hazli kwa upuuzi, upuuzi. Sawa? Yaani kuna madhambi mtu anayafanya kwa jitihada, hasa kwa jitihada anatega. Mathalan mtu anataka kufanya uchafu wa zinaa, anafanya mambo mengi sana, toka anaanza kurusha rusha vivocha vya nani, muda wa maongezi wanakuongezea tu salio, baadaye mtu paka anafika sasa anamnunulia, anamtumia hela. Maanake mwanzo alikuwa anaanza na muda tu wa maongezi, una bando wewe, nikuongezee MB, anamrushia MB. Maanake vibinti vyetu hivi sasa ndio vinadanganywa sana humo. Yaani mtu ile kukosa kuwa katika mtandao kwa wakati fulani, anaona dhulma kubwa, anaona amejifilisi kabisa. Basi nirushie bando MB, sina MB, anarushiwa MB, anamrushia GB 3, GB 5. Baadaye anaona sasa simrushii GB, namrushia hela, anarushiwa 50,000. Yeye kumbe ana akili yake, nafanya hivi yote, mwisho wa siku mimi nitahitaji maokoto katika hili jambo, uwekezaji ninaweka baadaye huko nitahitaji na mimi maokoto ambayo ni kuokota mwili wa huyo binti. Kwa hiyo unakuta anaanza mambo mengi. Haya ni makosa. Mtume anasema waghfir li jiddi, yale niliyoyafanya kwa juhudi hasa kwamba mimi nafanya madhambi, yani nimejiandaa na ninaingia gharama. Wahazli, na yale niliyoyafanya kwa upuuzi upuuzi. Kuna mtu anafanya kosa lakini kwa upuuzi, na hasa katika makosa ya ulimi mengi watu wanayafanya kwa upuuzi. Anamfedhehesha mtu mwenzie, anamdhalilisha mtu mwenzie kwa upuuzi. Sawa sawa, ni kosa. Hamna maskhara ya kumtukana mtu, sawa, lakini mtu anaona ni kosa. Wewe mwehu njoo bwana, vipi wanamtukana mtu hazlan? Yeye anaona masiara masiara tu, masiara tu. Hakuna masiara katika matusi. Ukitukana unapata dhambi. Wa khati'ati wa khata'i, na makosa yangu, wa amdi, na yale niliyoyafanya. Kuna khata, kukosea, kuna kukosea. Yani mtu anaweza akajikuta tu katika mkoroganyiko wa mambo akajikuta amesema jambo ambalo hakulitegemea limemtoka. Lakini wa amdi, na yale niliyoyakusudia hasa kwamba mimi nakusudia kutukana hapa, na kuna mtu limemtoka tusi, na kuna mtu anakusudia atukane. Wa khata'i, na kilichonitoka kwa makosa, kwa bahati mbaya. Wa amdi, na nilichokikusudia, vyote ya Rabbi nisamehe. Wa kullu dhalika indi, yote hayo yametokana na mimi ya Rabbi, ya yote hayo yametokana na mimi. Allahumma ighfir li ma qaddamtu wa ma akhartu, nisamehe niliyoyatanguliza na niliyoyachelewesha. Wa ma asrartu wa ma a'lantu, niliyoyafanya kwa siri na niliyoyafanya kwa wazi. Wama anta a'lamu bihi minni, na yale ambayo wewe unayajua zaidi kuliko mimi. Anta almuqaddim wa anta almuakhir, wewe ndio mwenye kuyatanguliza mambo na mwenye kuyachelewesha mambo. Wa anta ala kulli shay'in qadir, nawe ni muweza juu ya kila kitu. Hii ni dua ambayo Mtume alikuwa akiisoma sana, na sisi tukimwomba Mwenyezi Mungu msamaha tuyakusanye aina zote za makosa, tumwombe Allah atusamehe kwa pamoja. Mwenyezi Mungu tunakuomba utusamehe makosa yote tuliyoyatenda, tuliyoyafanya kwa kuyajua na tuliyoyafanya kwa kutokuyajua, tuliyoyafanya kwa makusudi na tuliyoyafanya kwa bahati mbaya. Mwenyezi Mungu, hakika wewe ni mwenye kusamehe na sisi wala hakuna yoyote wa kutusamehe isipokuwa wewe. Antal muqaddim wa antal muakhir, la ilaha illa anta. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa ant nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.